Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba maswali ya msingi ya kujiuliza kwa mtumishi yoyote wa serikali. Maswali ya msingi ya kujiuliza kwa mtumishi yoyote wa serikali. Mungu akakuhudumia kwenye mafundisho haya katika jina la Yesu. Kama wewe ni mtumishi wa serikali, haya mafundisho ninaamini kwamba yatakufaa na yatafanyika msaada kwako. Katika maisha ni vyema wakati mwingine unatulia na kuanza kujiuliza maswali ya msingi. Lakini watu wengi huwa hatujiulizi maswali ya msingi, na sio watumishi wa serikali tu, na watu wengine pia, na watu wengine pia. Watumishi wengi wa serikali wakati mwingine wanaishi kama vile maisha yao yataendelea kuwa hivyo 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 yalivyo sasa. Lakini vema kujiuliza maswali ya msingi ambayo itakusaidia kuchukua hatua. Pasipo kujiuliza maswali ya msingi kwenye maisha yetu hakuna mambo mengine ambayo hatuwezi kuyafanya. Kuna maeneo mengine ambayo hatuwezi kuchukua hatua ambayo ni ya msingi. Kwa kama mtumishi wa serikali, kuna maswali ya msingi ambayo unatakiwa kujiuliza. Na swali la kwanza ambalo unatakiwa kujiuliza kama mtumishi wa serikali, jiulize, iwapo leo nikifukuzwa kazi nitaishije? Ikitokea kwamba leo nimefukuzwa kazi nitaishije? Ni rahisi wakati mwingine kufikiri kwamba utaendelea kuwepo mpaka utakaporetire, utakapostaafu miaka 60. Lakini vema kujiuliza maswali, kwa sababu matukio ya kufukuzwa kazini sio kwamba hayatokei, yanatokea. Wapo watumishi wa serikali ambao walitumbuliwa. Wako watumishi wa serikali wakati mwingine siku za nyuma kulikuwa na redundancy, walipunguzwa kazini. Yamkini unasikiliza mafundisho haya na wewe ni mwajiriwa mpya. Ni vema tangu mwanzo uwe unajiuliza maswali ya msingi. Je, ikitokea nimefukuzwa leo kazini, ikitokea nimeondolewa leo kazini, nitaishije? Familia yangu, kama una familia, familia yako itaishije? Maisha yako utayaendesheje? Ukijiuliza maswali kama haya, ni rahisi kujipanga namna utakavyoishi ikitokea kwamba umefukuzwa kazini kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile. Ninaamini kwamba haya ni maswali ya msingi kwa mtumishi yoyote ile wa serikali kujiuliza. Usiishi kama vile utaendelea kuwepo kazini. Usiishi kama vile hiyo kazi sio hiyo kazi itaendelea kuendesha maisha yako. Na ukijiuliza maswali ya msingi kama haya, ni rahisi kujipanga vizuri kiasi kwamba hata ikitokea kwamba unaondolewa kazini, utakuwa tayari ulishaweka msingi fulani utakao kusaidia wewe kuendelea na maisha mengine. Jiulize maswali hayo. Leo hii ikiwa ukifukuzwa kazini, utaishije? Familia yako itaishije? Familia yako itaishije? Familia yako itaishije? Maisha yako utaendesheje? Maisha yako utaendesheje? Watoto wako yamkini wanasoma, watasomeje? Watasomeje? Familia yako itakuleje? Ukijiuliza maswali kama haya, akili itaanza kujipanga kwa namna ambavyo unaweza kuishi jambo kama likitokea. Na ndipo pale tunakuja msingi, umuhimu wa kujiwekea akiba. Kuna watumishi wa serikali ambao hawana tabia ya kujiwekea akiba. Kiasi chote anachokipata anakimaliza, anakimaliza. Ni kauli ambazo sio ngeni.
Kusikia kwamba mtumishi wa serikali inapofika tarehe 5 tu mshahara wote umeisha. Je, kuisha kwa mshahara huo, je, kuna percentage fulani ambayo imeweka akiba kwa ajili ya matukio ambayo yanaweza kutokea, ambayo yanaweza kutokea kwa mtu yeyote yule? Je, wewe ni mtumishi wa serikali? Ni vyema kujiuliza maswali haya. Ikiwa utafukuzwa leo kazini, utaishije? Familia yako itaishije? Maisha yako utaendesheje? Maisha yako utaendesheje? Maisha yako utaendesheje? Unafikiri kwamba utakuwepo kazini mpaka utakapofikisha miaka ya kustaafu, miaka 60? Je, hujashuhudia watu wengine wakiwa wanafukuzwa kazini? Hujashuhudiwa kipindi cha hayati Magufuli kwamba watu walitumbuliwa? Ikitokea umefukuzwa leo kazi, utaishije? Maswali haya yatakusaidia kujiandaa ili ikitokea kwamba umefukuzwa kazini usiweze kuharibikiwa, familia yako iendelee kula, iendelee kuvaa, watoto wako waendelee kusoma. Mungu akubariki sana kwa mafundisho haya. Anza kujiuliza maswali hayo na chukua hatua. Anza kujiuliza maswali hayo na chukua hatua. Na chukua hatua. It is for your good. Preparation, maandalizi ni muhimu. Maandalizi ni muhimu. Maandalizi ni muhimu. Maandalizi ni muhimu. Usiishi kama vile hakuna lolote ambalo linaweza kutokea kwako. Usiishi kama vile hakuna jambo lolote linaweza kutokea kwako. Weka akiba. Usitumie mshahara wako wote. Weka akiba. Weka akiba. Wekeza kwenye maeneo ya aina zote, yale ambayo yanahitaji uwepo wako na yale ambayo hayahitaji uwepo wako. Uwe na passive source income as well as active source of income. Ni vyema kujiandaa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na narudia tena, maswali haya ni muhimu kujiuliza. Maswali haya ni muhimu kujiuliza ili usiathirike lolote likitokea. Ili usiathirike ikitokea kwamba umefukuzwa kazini, basi maisha yaweze kuendelea, angalau una kitu cha kuanzia wakati ikitokea kwamba umefukuzwa kazini, uwe na pa kuanzia. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na kama unabarikiwa na mafundisho haya na unafikiri kwamba mafundisho haya yatafanyika msaada kwa watu wengine, washirikishe watumishi wengine wa serikali ambao wako serikalini kama wewe. Na kwa kufanya hivyo utakuwa unawasaidia watu wengi ambao hawajiulizi maswali haya ya msingi, wanaishi kama vile wataendelea kuwepo kazini mpaka watakapofikisha miaka 60. Mungu akubariki mtumishi wa serikali ambao umenisikiza mafundisho haya, washirikishe na watu wengine. Toa comment, toa comment, lakini pia unaweza ukalike mafundisho haya katika jina la Yesu. Amen.